Wa hurun inu. Hapa ndio kwenye raha ya kila mmoja wetu. Na wanawake weupe wenye macho mazuri wakaitwa hurun, wanawake weupe. Inun, wenye macho mazuri. Ufundi wa Allah. Mwanamke kaumbwa, ukimtazama kama anakuita, kama anakubembeleza, sio yale macho yetu. Anakutazama mwanamke kama anakukemea, kama anakufukuza. Lakini ndio hao tunahangaika mpaka tunamsahau Mwenyezi Mungu. Lakini kule peponi Qur'ani inasema wahurun inu, na kuna wanawake weupe wenye macho mazuri. Unadhani Mwenyezi Mungu mpaka kutaja macho hapa sio bure? 75% ya watu akiliona jicho la mwanamke kama linataka kuanguka hivi, akili zote zinamwisha. Sasa akajua waja wangu wanapenda hiki, ngoja niweke. Na ukiangalia katika hii sura kuna utaratibu mzuri sana aliyoupanga Mwenyezi Mungu. Toka pale yatufa alaihim wildanu mukhalladun biakwabin wa abariqa wa kasim min ma'in. Unadhani Mungu alikuwa anataja nini hapo? Vinywaji, si ndio? Hapo Mwenyezi Mungu alikuwa anataja vinywaji. Baada ya vinywaji akasema nini hapo? Ha? Hapo aliposema la yusaddauna anha wala yanzifun, bado anaeleza vinywaji. Akafata nini? Akafata wafakiha. Pia Mungu anakufundisha utaratibu wa kula. Muda ukifika wa kula, wasitia maji kidogo, tia kinywaji kidogo, ukimaliza vuta tunda kidogo. Si umeona? Akafata wafakiha, wafakihatin mimma yatakhayyarun. Baada ya kutaja matunda akataja nini? Akataja chakula sasa, walahmi tairin mimma yashtahun. Utaratibu mzuri, tia kinywaji kidogo, unalipa salamu tumbo lako kwamba umefika sasa muda wa kufanyaje, wa kupokea. Baada ya hapo unaweka tunda, unatengeneza mmeng'enyo mzuri, ile mashine ikute inaanza kufanya kazi kwenye kitu laini. Baada ya hapo ndio tia ugali wako wa dona. Wewe unaanza na ugali wa dona, adhana ya magharibi imetoka na umefunga, unataka ufe? Utumbo utajikunja huo. Na sio mwezi wa Ramadhani tu, hata ukifika nyumbani kwako fuata utaratibu, chukua maji kidogo, kunywa, tulia. Eh bana, kuna matunda leteni hapa. Unapiga matunda kidogo, lete chakula. Baada ya chakula Mwenyezi Mungu ataja nini hapo? Wanawake. Yaani kuna utaratibu hata ukitaka kufanya au kunini, fuata utaratibu. Fuata utaratibu sheikh. Sasa wewe unataka uanzie mwanamke, una njaa. Utamchukia hata yule mwanamke kwa sababu umefanya sivyo. Unaona huo utaratibu, utaratibu mzuri sana Mwenyezi Mungu ametupangia. Wa hurul ain, kisha baadaye unakuja kufunga na mahurul aini tunawaita. Maana yake hurul aini mwanamke mweupe mwenye macho mazuri. Tena akasema Mwenyezi Mungu ka amthali lu'lu'il maknun, ni kama vile lulu iliyofichwa. Jazaan, hayo ni malipo bima kanu ya'malun, kwa yale walioyafanya duniani, ili ukawapate hao, ili ukale vyakula hivyo, ili ukanywe kinywaji hicho. Fanya mazuri hapa, ndio ile jazaan bima kanu ya'malun. Umu ni pisi tu, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Pisi pisi, hamna ngumi humo. Tuko wasururun marfua, au mmepotea? Tuko wasururun marfua, na viti vya kifahari. Tena tunaambiwa idha arada waliyullah, anapotaka kipenzi cha Mungu, idha arada waliyullah an yajlisa ala tilka sarir, Kukaa katika kile kiti alaliya ambacho kama kimenyanyuka, tawadhaat, kile kiti kinashuka. Ukitaka kukaa kinashuka, sio anze kukorokocha ndio kishuke. Hatuendi hivyo. Wewe ni walii wa Mungu, ukitaka kukaa kile kinashuka chenyewe.